Baba mkufunzi wa semina wa semina.
Vijana mapendo, vijana mapendo. Basi kiukweli nina furaha kwa sababu kimenuka. Si ndio? Naona mmekichafua, mmekichafua, mmekichafua. Sasa ngoja tukitengeneza afu baadaye tukichafue tena, si ndio? Kimsingi niko na kaka yangu hapa Padri Erasto Kamugisha, ni mpashonisti huyu ambaye yeye atatupitisha katika mada ya kwanza, na mimi sitaki kuongea sana kwa sababu hii ni kazi yako. Kwa hiyo you're most welcome bro, and at least to have a word kwa hawa vijana wetu, na mwisho wa siku tuchakate vijana katika mwelekeo wa imani. Kwa hiyo karibu sana utulishe, na tuko tayari kukusikiliza. Naomba tumshangilie Padri Erasto.
Basi mpendwa sana Baba Joe na Baba Kwayu, malezi ya vijana wa dekania hii ya Mtakatifu Yosefu, wapendwa viongozi wa kamati tendaji ya vijana dekania, viongozi wa vijana kutoka katika kila parokia na vijana wote, kila mmoja atambue kwamba natambua uwepo wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama ambavyo amesema mlezi wetu na kunitambulisha, nimepokea mwaliko huu siku nyingi kidogo, kama mwezi nao ulikuwa umepita, na niliomba ufanyike mapema kidogo kwa sababu ya majukumu, kwa kuwa mimi nafasi yangu ya udekano wa dekania ya Ukonga, kila tarehe 1 ya mwezi wa 5 huwa tunafanya misa kubwa sana, adhimisho la misa ya Utoto Mtakatifu dekania. Kwa hiyo kama kesho tuna misa asubuhi saa 3, sio kesho, leo tena. Watoto takriban 2300 hivi tunasali nao pale. Tuliamua tuanzishe hivi kwa sababu watoto kwenye yale matukio mengine pengine mengi ya kijimbo wengi hawaendi, tukaamua tufanye hivyo. Kwa hiyo hapa nina tukio lingine mapema, ndio maana nilitamani siku hiyo mapema. Sasa niliombwa pia mapema na nikaa nimesahau. Wiki iliyopita tukiwa tunamzika Askofu Mfumbusa, ndio kuna mtu ananiambia kuna semina iko Dar es Salaam na jina lako lipo. Naambia hata nikawa sikumbuki kabisa. Kwa nimekuja kupata ujumbe wa Daniel siku ya Jumamosi nikiwa niko kwenye SGR naanza kurudi Dar, na ndipo nikaanza kutengeneza vipoints kidogo vya kuja kuzungumza nanyi. Lakini mada yenyewe ikanisumbua, yaani ule urafiki, uchumba na ndoa. Nikasema si wangemtafuta mtu yoyote ambaye yuko kwenye ndoa angeweza kusimulia vizuri. Maana sasa mimi nitasimulia nini? Naweza nikisimulia sana naweza nikaishia kwenye urafiki tu. Maana kwenye uchumba sio rahisi, nitasimulia uchumba na nani, na kwenye ndoa ndo kabisa. Lakini basi nikajipa moyo kwa sababu mwaka jana UKWAKATA walikuwa na mkesha kama hivi pia, waliuandaa pale Msimbazi Center, alafu akanikaribisha mimi. Mada yangu iliwekwa kwenye saa 8 saa 9 usiku hivi, alafu ilikuwa inahusu ushirikina. Sasa unaona kwanza mida yenyewe iliyowekwa ni mida ya wanga. Lakini cha ajabu sasa katika mapadri wote kwa nini wanichague mimi? Kwa hiyo nikakaa nikaenda kwenye kioo nikajicheki nikaangalia weusi wangu. Weusi na ndevu tu ukatosha kuonyesha kwamba pengine hapa waliniona na viashiria vya ushirikina. Hata mada hii basi nikasema kama mwaka jana nilijitosa, hata mwaka huu nitajitosa vivyo hivyo, kuruka nayo tu katika urafiki, uchumba na nini.
Na ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi napokea kwa shukrani ule mwaliko ambao nilikuwa nimepewa, na naomba basi niwashirikishe kwa wema yale ambayo Roho Mtakatifu alipenda niandae. Baada ya kukaa nikatafakari nizungumze nini, nikaanza nafikiri, lakini basi kwa kweli nikapata njia ya kuzungumza, na naamini kwa kuwa nilisali kabla, basi yanaweza yakawafaa. So, mnajua hapa wengine wamekuja hapa saizi wanawinda, wanashtuana tu, oya bigi chuga bamnyongode, umeona mamsi ile, anachanganyikiwa kwamba ameona mamsi nyingi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naanza mada yangu. Sianzi na urafiki, sianzi na uchumba wala ndoa. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Kwa sababu hatuwezi kuzungumzia uchumba wa mbuzi wala urafiki wa panya. Mwanadamu ni nani? Hili linakuwa swali msingi ambalo tunalitafutia majibu siku ya leo katika kitabu kile cha Mwanzo, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kumbe mwanadamu ni mfano wa Mungu. Mwanadamu ni mfano wa Mungu. Yeye aliyeumbwa naye Mungu, aliyepewa hadhi na heshima isiyolingana na kufanana na kiumbe kingine chochote. Mungu alipotaka kujifananisha, hakutaka kujifananisha na kitu kingine chochote isipokuwa alijifananisha na mwanadamu. Huu ndio msingi wa kuelewa juu ya urafiki, uchumba na ndoa. Wapendwa, usipojijua wewe ni nani, huwezi kujua umeitwa kuwa nani. Ni lazima ujitambue ili uweze kujua kusudi lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako. Wewe ni mwanadamu, sio kitu. Hivyo wewe ni mtu mwenye thamani isiyo na kipimo. Wapendwa, mwanadamu ni mwili na roho. Si mwili tu pekee na wala si roho tu pekee. Kumbe mwanadamu ni umoja wa mwili na roho. Ndiyo maana mahusiano ya mwili bila roho ni tamaa, na mahusiano ya roho bila mwili yanakosa ukamilifu. Nipande juu. Ngoja nijaribu. Natumai hapa iko sawa eh? Asante sana. Wapendwa, mwanadamu ni kiumbe wa mahusiano. Mwanadamu ni kiumbe wa mahusiano. Cha kwanza, mwanadamu anaitwa kuhusiana na nafsi yake. Cha pili, mwanadamu anaitwa kuhusiana na Mungu. Cha tatu, mwanadamu anaitwa kuhusiana na wenzake. Ndio maana nilisema hatuna uwezo wa kuzungumza juu ya Mahusiano ya urafiki, uchumba na ndoa kama hatujajua huyu ni nani ambaye anaenda kuyashiriki mahusiano hayo. Ndio maana unasikia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 18 ikisema, si vema mtu huyu awe peke yake. Si vema. Kumbe mwanadamu kuhusiana ni vema, na tena si tu vema bali ni haki, na katika kuhusiana atimize wajibu. Kumbe kama ni hivyo basi mwanadamu ana wito. Kumbe wito wa mwanadamu ni kuishi kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu anasema katika Nabii Yeremia sura ile ya kwanza kuanzia aya ile ya 4 ya 5 na kuendelea, kabla sijakuumba nalikujua, nalikutakasa, nalikuweka. Kabla sijakuumba. Kumbe huyu aliyeumbwa tayari tangu mwanzo kwenye akili ya Mungu alikusudia huyu mtu awe na wito. Kumbe wito kwa mwanadamu ni zawadi. Naomba twende vizuri hapa. Tumeanza kumzungumzia mwanadamu, alafu tunaenda kuzungumzia wito. Tunazungumzia wito. Hauwezi kuingia kwenye mahusiano kama hujaitwa. Na ukiona hujaitwa, omba Mungu usijiite. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema maisha ya mwanadamu yana maana pale anapojigundua kama zawadi kwa wengine. Anapojigundua zawadi kwa wengine, maana yake anapogundua wito wake, kwa sababu wito wa mtu si kwa ajili yake. Wito wa mtu ni kwa ajili ya wengine, unavyojitoa kwa ajili ya wengine. Wapendwa, sasa katika miito ndio hii ambayo wengine basi wameitwa kuwa mapadre kama sisi, wengine wataitwa kuwa watawa, wale wa kike na wa kiume, masista, mabruda. Japo katika mapadri pia tuna tofauti, tuko mapadri sisi ambao ni watawa kutoka katika mashirika na mapadri wa majimbo. Alafu wapo watu ambao wameitwa kwa wito mzuri, safi, mtakatifu, wito wa ndoa ambao tunauheshimu kwa sababu katika wito wa ndoa ndio chemichemi ya miito mingine yote, na pasipo miito ya ndoa hii miito mingine haifanyiki. Na kama kutakuwa na wito wa ndoa ambao si imara, basi pia hii miito mingine yote lazima itaathirika. Kama Dominika iliyopita tulikuwa tunaombea miito, tunasema miito katika kanisa tupate wachungaji, hatuachi kuombea familia zetu, kwa sababu unampata wapi padre mzuri asiyotoka katika familia nzuri? Haiwezekani. Alafu kuna wito mwingine basi, huu sio wa watu wengi, watu wachache. Kuna watu wanakuwa pia wameitwa kutokuoa wala kuolewa, lakini maisha yao wanaishi wakimpendeza Mungu na wanatumikia tu. Wanaweza kaa mfanya kazi, mwalimu, daktari, anaenda. Nyie mkimuona hivi mnaona kama huyu atakuwa mgonjwa, huyu atakuwa mdhaifu, huyu anaogopa wanawake. Kwa kama mwanaume pia anaweza akaitwa, ataitwa domo. Unaona kama hivyo. Ya, watu wanaweza wakaanza hata kujaribu kumtafutia mwenza, kumbe pengine yeye anaishi akiitikia ule wito ambao Mwenyezi Mungu amefanyaje? Mwenyezi Mungu amemjalia.